Ana ratiba hapa, ni ibada inayomsubiri. Amen. Sasa nitamkaribisha anapotusalimu na aombee chakula, na watumishi wa Mungu wengine wamefika, tapata muda wa kuwakaribisha vizuri. Amen. Ni kama anaposema mtumishi wa Mungu, pige makofi. Karibu sana, karibu sana Apostle, karibu sana Apostle. Karibu sana Apostle. Asante kwa kunilelea mzee Thomas, amekuwa baraka sana, amekuwa baraka sana hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Barikiwe sana. Mungu awabariki sana. Nafurahi kuwaona watoto wangu na wamekaa kwangu nafikiri miaka zaidi ya 5-6. Ninaposikia wako hapa, moyo wangu unabarikiwa sana. Pia nashukuru sana. Najua ukiwa na mtu ambaye anafika hatua lakini bado anatambua kwamba wewe ndio uliweka misingi kwake, inakuwa jambo la baraka sana. Nafikia mmoja amefariki Lubumbashi mwezi mmoja amepita, alikuwa na makanisa anaitwa Elimu Shindi. Lakini siku moja naenda kwake, hata watu wengine kumwona ni shida, na makanisa makubwa sana zaidi ya watu 10,000, 15,000, matawi mengi. Lakini aliposikia niko Kinshasa, akaacha ratiba zake, akaambia lazima tuonane. Mabishop walioshinda kumwona akaambia, huyu nilipokuwa naanza huduma alikuwa ananifundisha. Mungu ametupa neema kwa umri mdogo, kuna miaka zaidi ya 30 na kitu kwenye huduma ya kumtumikia Bwana. Bwana apewe sifa. Na Yesu ni mwaminifu. Simama wima, nataka tuombe kwa ajili ya chakula. Naangalia muda, lakini